Intentional, never failing. I know that all things are working for my good. Yeah, 'cause he's intentional, never failing. All things are working for my good. 'Cause he's intentional.
Nataka tena kukukaribisha katika mafundisho yetu ambayo tutakuwa tukiendelea nayo. Kwanza kabisa nataka kuamini ya kwamba umekuwa pamoja nasi katika series ya mafundisho ambayo nimefundisha kwa wiki hii ambayo imepita. Nimekuwa nikifundisha kuhusu hali ambao kwa wakati huu ulimwengu unapitia na tunafaa kufanya nini ili kuweza kutoka katika haya mambo ambayo tunayapitia kwa wakati huu. Fundisho letu la wiki iliyopita ilikuwa ni kwamba tuweze kutubu, na nikangawa mara mbili, toba ya mtu mwenyewe binafsi na toba ya corporate. Tukiwa wengi tumekosea Mungu, tunafaa kufanya nini? Siku ya leo nataka kuanza kitu kingine tofauti. Nataka karibisha kila mmoja wetu mahali tuko. Najua kwamba sio Kenya peke yake, kuna wengine ambao wanaelewa na kusikia Kiswahili nchi za ng'ambo, mahali popote unaweza kuwa, huko Marekani, huko kokote duniani, naamini ya kwamba utabarikiwa pamoja nasi. Tumekuwa tukitumia lugha ya Kiswahili kwa sababu ya audience ambao tunataka kufikia. Kuna watu wengi ambao wapate mafundisho mazuri. Kwa hivyo nakuomba kwamba uweze kuwa pamoja nasi tunapoendelea, na naamini ya kwamba Mungu atakubariki. Kwa hivyo siku ya leo tunaanza series juu ya fundisho ambalo labda hujawahi kusikia mbeleni, ama kama umesikia ni vizuri. Nataka kuanza mafundisho juu ya kitu ambacho tunaita kwa Kiingereza spiritual laws, kanuni za kiroho. Na kanuni hizi zinakuwa na nguvu kama vile tunavyo kanuni pia za dunia hii ama katika hali ya nature. Pia kuna kanuni ambazo ni za kiroho na zinakuwa na impact katika maisha yetu. Naamini ya kwamba utakapoweza kuwa pamoja nasi, Mungu atakunenea kwa njia tofauti. Kwa hivyo nakukaribisha na kuambia kwamba karibu sana tuweze kuanza pamoja safari hii, na najua kwamba utabarikiwa. Kwa hivyo nakuomba usikose Sunday yoyote, Jumapili yoyote, uhakikishe kwamba mafundisho haya yamekuwa baraka kwako. Nasema karibu sana na Mungu akubariki. Amen.
It's working for me. Hey, my faith is rising now. And although I can't see how,
Bwana atukuzwe sana. Asubuhi ya leo tumekuja hapa kwa ajili yenu ili tuanze ibada yetu, na ninaamini ya kwamba kwa majuma manne mumeweza kubarikiwa na ujumbe ambao mtumishi wa Mungu alikuwa anaendelea nao wa kuhusu toba. Na kutoka sasa mpaka mahali tumefika, tunajua toba ni nini. Alikuwa anatufundisha jinsi ya vile sisi wanadamu tumemkosea Mungu, na ukweli ni kwamba tumekosea Mungu, na kufika mahali sasa tuko, ametufundisha kuhusu toba kama Jumapili iliyopita. Na sasa kutoka sasa tunataka bado kuendelea na mafundisho, na ninaamini ya kwamba tumekuwa baraka kwenyu na nyinyi pia mmekuwa baraka kwetu. Na Bwana asante sana kuwabariki kwa sababu ya kututia moyo. Tunaona hakika mmekuwa pamoja na sisi wakati ambao tunaona mnatutazama na mnatuandikia mkituambia kwamba tuko pamoja, tunajua ya kwamba kuna kazi Mungu anafanya. Bwana asindi kuwabariki mkiwa manyumbani. Ibada hii tuko kwa ajili yenu na muende mkaipokee, na ninaamini ya kwamba mtabarikiwa na ibada ya siku ya leo. Ningeomba tuombe kwanza ili niweze kumleta mtumishi wa Mungu. Wacha tuombe. Mtakatifu Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunakubariki na kulimindi jina lako asubuhi ya leo. Tunasema hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova. Mbinguni na duniani kando yako hakuna aliye kama wewe Mungu wetu. Tunakubariki na tunalimindi jina lako asubuhi ya leo, tukikushukuru kwa yale yote Bwana umetutendea. Hata wakati kama huu ambao wa janga la corona, Mungu wa rehema, hujatuachilia Mungu wetu. Unaendelea Bwana kututia nguvu. Unaendelea Mungu wetu kutuponya. Tunaona yale Bwana unafanya katika nchi yetu. Kila siku Bwana tunapokea wale watu ambao wanaendelea Bwana kupata uponyaji. Tunasema sifa na shukrani zikurudie. Asante ni kwa sababu wewe ni Mungu umejawa na upendo mwingi kwa ajili yetu. Asante kwa sababu Bwana ya neno ambalo tunaenda kulipokea siku ya leo. Naamini ya kwamba Mungu wa rehema utaenda Bwana kumtumia mtumishi wako, na neno hili Bwana litaenda Bwana kuwa baraka katika maisha yetu. Tunakubariki na tunakuinua tukisema wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe Jehova. Haufananishwi wala Bwana ulinganishwi. Wewe ni Jehova na wewe ni Mungu mtakatifu. Uinuliwe na utukuzwe siku zote, na ni katika jina la Yesu tumeomba na tena tumeamini. Amen. Bwana awabariki sana. Naenda kumleta mtumishi wa Mungu ili akaweze kuendelea na neno ambalo ni ujumbe wa siku ya leo. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Karibu sana. Amen. Amen. Karibu.
Bwana akubariki sana Mama Purity kwa sababu Ya kutufungulia mkutano kwa maombi. Nashukuru Bwana sana siku ya leo tena kwa sababu ya kunipa nafasi ya kuweza kusimama mbele yako siku ya leo na kushiriki neno la Bwana na wewe. Najua ya kwamba kukaa chini pale na kusikiza neno si jambo la kawaida. Najua kwamba inakugharimu pia wakati wako, lakini pia najua kwamba unabarikiwa. Siku ya leo nataka kuchukua nafasi kukushukuru kila mmoja ambaye umesimama nasi na umeendelea pia kubarikiwa wakati ambao tumeendelea na mafundisho ambao tumekuwa nayo wiki kama nne hivi ambao zimepita. Nimekuwa nikiongea kuhusu mambo ambayo ni muhimu sana wapendwa, na najua ya kwamba tulibarikiwa sana. Watu wengi sana wamekuwa wakiniambia wamebarikiwa na huo ujumbe, na najua ya kwamba pia wakati huu tunapoenda kuanza series nyingine mpya siku ya leo utabarikiwa. Kwa hivyo sababu ya kuwa hapa si kuwa hapa tu, ni kwamba tuweze kubarikiwa mioyo yetu, kwamba Mungu aweze kubadilisha maisha yetu. Na kwa hivyo nachukua nafasi tena kuweza kukaribisha mpendwa kwa series mpya ambayo nataka kuanza. Ile ambayo tulimaliza tulikuwa tunaongea kuhusu yale ambayo tumeyapitia na tunayoyapitia wakati huu na tunafaa kufanya nini. Jumapili iliyopita niliweza kupata nafasi nikashiriki neno nawe kuhusu mambo ya toba, na naamini ya kwamba umetubu, na sisi pia tunaendelea kukaa mbele za Bwana, kusimama katika ile pengo ya uombezi, na tunaendelea kumlilia Bwana kwa sababu ya nchi yetu na dunia yote. Na najua Mungu amesikia maombi ya watumishi wake na kuna kitu ambao anafanya. Kwa hivyo siku ya leo nataka kuchukua mkondo tofauti, niongee kuhusu mambo mengine tofauti ambayo yanatuhusu kama watumishi wake na hasa wa Kristo na watu wote ambao watakao kuwa wakinisikia, najua kwamba pia watabarikiwa. Jumbe ambao nitakuwa nikihubiri kwa wiki ambao zinafuatana ni jumbe ambao ni muhimu sana kwetu. Kwanza nataka kukuelezea ya kwamba ni jambo ambalo si kawaida, si mara nyingi nimesikia mafundisho kama haya yakifundishwa, ijapokuwa yanakuja kwa njia ingine na tunayaelewa hivyo, lakini nataka kuyaweka kwa njia tofauti. Kuna vile Bwana amenisaidia nikaweza kuyapangilia. Kwanza nataka tuweze kuongea kuhusu kanuni za kiroho, spiritual laws. Mpendwa, kama sijui kama umewahi tafakari kuhusu kanuni ambazo huwa zinatusaidia kuishi katika dunia hii. Kwa mfano, kuna kanuni ama principles ambao zinakuwa kwamba zinatuongoza ama tunapofanya mambo hapa duniani, mambo ndio yaweza kufanyika, kunakuwa na kanuni fulani ambao ni lazima ziweze kuwa zinahusika ama tunahusika kwa hizo kanuni. Siku ya leo nataka kuongea kuhusu kanuni hizo, lakini nitachukua tu moja kwa zile nitakuwa nikiongea juu yake nne. Kanuni ambazo tuko nazo duniani, kwa wengine wetu ambao tumeweza kufanya sayansi, utapata katika physics tuliweza kusoma kanuni ama tunaita laws. Kuna zile ambazo zinaitwa huwa tunaita Newton's laws, ambao zilikuwa ni kwamba zinaelezea kuna the first, second and third ambao zilikuwa zimetolewa na Isaac Newton, ambao zinahusika what we call motion. Nataka kugusia kidogo ya kwamba kama vile ambavyo tuko na kanuni kama hizi za kisayansi zinazotusaidia kila siku hapa duniani, pia katika mambo ya kiroho kuna kanuni. Kanuni ya kwanza ambao ni ya Isaac Newton ambayo inahusu motion, anasema ya kwamba kitu chochote ambao kimewekelewa chini hapo kitakaa hapo chini milele hapo kama hakijaguswa na mtu, na kama imetupwa kama mawe ama uchukue kama mshale utupe, anasema huo mshale utakuwa katika hali hiyo ya kuendelea katika straight line na haitapunguza spidi yake milele ikienda hivyo, isipokuwa tu kuwa kuna nguvu fulani ambayo itakuja kuingilia hali yake. Hiyo ni kanuni ambayo ni ya kweli katika kisayansi, imetumika katika hali ya kutengeneza ndege na mambo mengine katika hali ya kisayansi. Kuna what we call the Archimedes principle. Wale wengine wetu tumefanya sayansi pia tunaambiwa ya kwamba ukichukua kitu uingize kwenye maji na kina uzito wa aina fulani, katika ingie kwa maji yote ama ingie nusu yake au kiwango chochote, maji ambayo itatoka itaweza kuwa displaced. Hiyo maji itakaweza kutokana na hiyo hali ikitoka uchukue hiyo kiwango inatoshana na hiyo volume ya hiyo kitu ambayo umeweka kwa maji, uzito wa hiyo maji itakuwa inatoshana pia na hiyo kitu na hiyo chombo ambayo umeingiza pale ndani. Nataka niseme hivi wapendwa, kwamba kuna kanuni mbalimbali ambao zinatuongoza katika dunia hii, hata the law of gravity, kwamba ukitupa kitu juu ni lazima kianguke chini. Nataka niwaambie kwamba wapendwa, kunazo kanuni pia katika kiroho Ambao zinakuwa kama hizi kanuni ambazo ziko zina hapa duniani. Kanuni za kiroho ziko na nguvu zaidi wakati mwingine, kwa sababu huwa zina affect maisha yetu, zinakuwa na impact kubwa sana katika maisha ya kila mtu. Na kama vile hizi kanuni za nature zinavyokuwa zinakuwa na impact katika maisha yetu, vivyo hivyo ndivyo kanuni za kiroho ziko na impact katika maisha ya Wakristo au watu wote, kwa sababu zinafanya kazi kwa kila mtu. Na siku ya leo nataka kuongea kuhusu kanuni ambayo ni muhimu sana. Kanuni ambayo nataka kuongea juu yake ni kanuni ambao nitakuwa nikiita the law of sowing and reaping. Hii ni kanuni ya kupanda na kuvuna, na maandiko kuna vile ambavyo inatuelezea, inatufundisha kuhusu vile ambavyo hii kanuni inavyofanya kazi. Na nataka nieleze ya kwamba wakati ambao mtu anapoenda kupanda kitu, tuseme kwa mfano umeenda ukapanda mahindi, hakuna wakati ambao unatarajia ukipanda mahindi utakuja uende uvune maharagwe. Ukienda upande kama ni mti wa mchungwa, hautarajii wakati mwingine uende uvune uweze upate kwamba ule mti si mchungwa, sasa umekuwa kwamba labda ni mwembe. Ukweli ulioko ni kwamba Mungu naye anasema katika kanuni zake za kiroho kwamba kile ambacho tunachokipanda, kile ambao unapanda katika maisha yako, uwe ni Mkristo ama uwe ni mtu ambao si Mkristo, chochote ambacho unachokifanya, kanuni hii huwa inafanya kazi. Na ndio nitakuwa nikielezea siku ya leo nguvu zake katika maisha yetu. Na wapendwa, hakuna kitu kingine kibaya kama kukosa kuelewa hizi kanuni zinafanya kazi. Itakaa ni kama wakati ambao stima haikuwa imejulikana. Ijapokuwa stima ilikuwa na iko na nguvu ya kuweza kufanya kazi na kutusaidia kwa mambo mengi, wakati ilikuwa haijagundulika watu waliishi maisha tofauti. Mpaka wakati ambao ilikuja kugundulika ndio ikabadilisha maisha yetu kwa njia kubwa. Vivyo hivyo hizi kanuni za kiroho, ikiwa kwamba haujazielewa zinavyofanya kazi, zitaendelea kuwa na impact na kuweza kuingilia maisha yako kwa njia fulani, na uweze kuishi katika hali fulani kwa sababu hujazielewa na kuzijua, na zikaweza kuwa na zinakuaffect either positively ama negatively. Kwa hivyo nataka kuamini kwamba kwa haya mafundisho utafunguka macho, ndivyo uhakikishe kwamba unafuatilia. Kwa hivyo nasema kwamba siku ya leo naongea kuhusu sowing and reaping, na najua kwamba tutabarikiwa. Kwa hivyo nataka niweze kuangalia somo ambalo ni katika kitabu ambacho ni kitabu cha Wagalatia. Nataka tuweze kusoma katika Galatians, na kama kawaida nasoma kwa Kiingereza alafu naelezea. Galatians chapter 6 verse 7, hapo ndio hiyo kanuni hiko. Inasema kwamba do not be deceived, God is not mocked, for whatsoever a man sows, that he will reap. For he who sows to the flesh, he will of the flesh reap corruption. But he who sows to the Spirit will of the Spirit reap everlasting life. Now, nataka niweze kuweka uzito pale katika mstari ambao ni wa 7. Do not be deceived, God is not mocked, for whatever man sows, that he will reap. Hiyo ndio maandiko wapendwa, kwamba kile ambacho mwanadamu anapanda, kile ambacho unachokipanda, maandiko inasema ndicho utakachokivuna. Uweze kupanda maishani mwako mambo ambayo ni mabaya ukatarajia kwamba utakuja kuvuna mambo mazuri. Na kwa hivyo neno la Mungu liko wazi mahali hapa, linasema ya kwamba ni lazima tuweze kuangalia katika maisha yetu tunapoishi, tusije tukatoka katika mapenzi ya Bwana. Kwa sababu ukiwa kwamba utatenda matendo ambao hayaendi sambamba na mapenzi ya Mungu, uanze kufanya mambo kulingana na mwili, ufanye mambo kulingana na akili yako, au mambo ambayo tunaita maovu hapa duniani, utapata kwamba yatakuja kuwa na impact kwako kwa maisha yako, na uanze kuishi kwa njia fulani. Probably mpendwa, huenda ikawa kuna mambo unayoyapitia kwa wakati huu na hujawahi kupata nafasi ama ukachukua wakati ukaanza kufikiria, why am I going through what I'm going through? Ni kwa nini napitia haya ambao unayoyapitia? Huenda ikawa hujawahi tazama kwa moyo wako ukaangalia ni kwa nini mambo fulani inakufuata. Lakini unapata maandiko inasema ya kwamba hapa kwamba unavuna kile ambacho unachokipanda. Huenda ikawa katika hali ya maisha ya wanadamu wanavyopitia mambo katika maisha yao, huenda ikawa wanavuna kile ambacho wamepanda, matunda ya kile ambacho wamepanda na hawajui. Unakimbia ukisema ya kwamba nimerogwa, unakimbia ukisema kwamba kuna jambo fulani imenitendekea, ama Mungu amenichukia ndio sababu napitia mambo haya, na kumbe huenda ikawa wewe mwenyewe ndio unavuna kulingana na kile ambao umepanda.
Hata nimekuwa nikifundisha kuhusu vile dunia, mambo ambayo tunayapitia kwa wakati huu, na nikaelezea kwamba kuna dhambi tumefanya mbele za Mungu. Wakati ambao tumetenda dhambi mbele zake Mwenyezi Mungu, na tunajua kwamba Mungu ni wa hasira wakati mwingine, na Mungu pia huwa anaadhibu makosa. Wakati ambao tunajipata katika hali fulani, tunaweza kusema kwamba Mungu hana upendo kwetu, na ni matunda ambao tunavuna sisi, ambao imekuwa ni kulingana na matendo yetu, kulingana kile ambao tumepanda katika maisha yetu. Katika kitabu ambao ni cha Ayubu, Ayubu katika mlango ambao ni wa 4 mstari wa 8, nitaweza kusoma hapo. Job, nasoma katika chapter 4 verses 8. Hivyo hivyo pia anarudia jambo hili. Ayubu anasema ya kwamba even as I have seen those who plow iniquity and sow trouble reap the same. I will repeat, even as I have seen those who plow iniquity and sow trouble reap the same. So hapa maandiko inasema kwamba kama ukiwa kwamba unapanda mabaya, matendo yako ni mabaya, yale mambo unayoyafanya si ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, mambo unayoyafanya ni ya kuudhi watu wale wengine, maisha yako unaishi vile unavyotaka. Maandiko, mtumishi wa Mungu hapa naye anaandika, anasema ya kwamba ukipanda namna hiyo, amegundua katika maisha yake kuna mambo unajifundisha kwa kuangalia. Anasema kwamba anaona ya kwamba mtu anapopanda mabaya katika maisha yake, hata yeye pia huvuna hayo mabaya. Kwa hivyo hiyo ndio nasema kwamba ni kanuni wapendwa, hauwezi kuihepa, inakuwa hivyo, itaendelea kuwa hivyo na imekuwa hivyo milele. Hata katika kitabu ya Hosea mlango wa 10 mstari 12, ningependa pia tusome hapo. The book of Hosea. Hosea anasema kwamba we read from chapter 10 from verses chapter 10 verses 12 there and 13. Pia mtumishi wa Mungu pia hapa anaandika, na mtumishi wa Mungu anasema kwamba sow for yourself righteousness, reap mercy. Verses 13, I will jump and go to 13. Sema kwamba you have plowed wickedness, you have reaped iniquity. So unaangalia kwamba hapa tena natukumbusha ya kwamba tunapopanda mabaya kwa maisha yetu wapendwa, kile ambacho tunachokivuna ni kibaya. Hakuna vile ambavyo utaweza kuishi maisha ambayo ya kutojali na kufanya vile unavyotaka ukafikiria ya kwamba mambo yote itakuwa sawa. Na kuambia wapendwa, siku ya leo kuna watu wengi katika dunia hii, probably unapitia mambo fulani kwa maisha yako na umekuwa ukidhania kwamba ni watu wanakuonea, umekuwa ukidhania labda ni kulahaniwa umelaaniwa, umekuwa ukidhania kwamba labda umerogwa na mtu, umekuwa ukidhania ya kwamba umeonewa au mambo fulani yanakufuata ni kwa sababu ya hali fulani. Wacha nikwambie wapendwa, kanuni hii inakuanga na nguvu nyingi sana. Kanuni ambao ni ya sowing and reaping, kupanda na kuvuna, huwa na nguvu nyingi sana na imekuwa na impact kubwa katika maisha ya watu wengi. Kwa hivyo ni vizuri ukae ufikirie, na nitakuwa nikionyesha katika maandiko siku ya leo, niwapatie mifano ya watu ambao waliweza kukosa kuangalia hali wanavyokaa, ikaweza kuwa na impact kwa maisha yao na hata watoto wao na watoto wa watoto wao. Hii ni kitendo ambao wapendwa, iko na nguvu. Kama ni baraka italeta baraka katika lineage yako yote. Kama ni laana inaweza kuleta shida kwa maisha yako na maisha ya wengine wengi. Kwa hivyo siku ya leo nataka nikunenee mpendwa kwamba kunayo kanuni, kuna spiritual law inafanya kazi katika maisha ya kila mmoja wetu. Huwe umeokoka, huwe hujaokoka, hii kanuni hufanya kazi na iko na nguvu sana. Kwa hivyo ni vizuri ukao ukijua ya kwamba kwa maisha yako ujiulize, ninapanda nini? Kwa sababu ukipanda utavuna kama vile Mungu anavyotuambia. Maandiko iko wazi wapendwa, kuhusu jambo hili. Kwa mfano, kama wewe umekuwa ni mtu ambao ni mbaya kiasi kwamba wewe ni muuaji, uende umwage damu ya mtu siku ya leo, ama uwe na roho ambao ni ya kujisikia kwamba unaweza kufanya kitu chochote na ufanya matendo. Kuna watu ambao husemekana na wanajulikana kwa maisha ni watu waovu, maisha yao wanaishi maisha ambao they can do anything. Have you ever thought about kuhusu mtu kama yule ambaye anaenda anahongwa, mtu anaenda analipwa kiasi fulani, anaambiwa kwamba enda uniulie mtu fulani. Huyu ni binadamu na ako na akili yake, lakini anaenda anapanga silaha zake na anafanya ujanja wake, anaenda anaua yule mtu. Hakuna jicho ambayo inamuona anapofanya mambo yake, anafanya akiwa amejificha. Lakini wacha nikwambie wapendwa, hii kanuni inafanya kazi. Hata kama hautapatikana na serikali, hata kama hautafungwa, hata kama hakuna kitu cha kupata, ukae ukijua ya kwamba kuna spiritual law. And let me tell you, these spiritual laws are more powerful. Wakati mwingine zinakuwa na nguvu wapendwa kwa maisha ya watu kushinda the law of gravity. Kwa hivyo ni vizuri ukae ukijua Haijalishi ni mambo gani unafanya, uwe umeokoka ama hujaokoka, uwe ni mtu wa aina gani, hii law inafanya kazi kwa maisha yako. Kwa hivyo nataka nikwambie mpendwa, kama wewe ni mtu muongo, unapenda sana kudanganya. Unajua kuna watu wako namna hiyo, unapenda sana kudanganya, you can do anything, kile chochote ambao unaweza kwenda udanganye mtu, ucheze mchezo wako, ufanye kile unataka. Wacha nikwambie kwamba hii kanuni inafanya kazi kwa maisha yako. Kuna watu ambao si waaminifu kwa nyumba zao. Unaweza kupata ya kwamba mtu anaweza kuwa na ndogo ndogo mahali na anaamini kwamba iko sawa. Kama ni mzee anatembea vile anataka, mama anatembea vile anataka, hajali kama mume wake anajua kile ambao kinaendelea, anajua kwamba amejificha, hakuna mtu anaweza kumjua. Wacha nikwambie kwamba hii matendo ambayo unafanya katika hali yako kuona kwamba hakuna mtu anayekuona, hakuna mtu anajua kitu gani unafanya. Wacha nikwambie hii spiritual law inafanya kazi katika maisha yako. Kuna watu hujua kujificha sana, wanafanya mambo yoyote. Wacha nikwambie kwamba mpendwa, you can run away from men, you can run away from your pastor. Unaweza kukimbia ukaenda mbali na wale watu ambao wanaweza kukujua, lakini wacha nikwambie ya kwamba hii kanuni ambao ya kile ambao unapanda ndicho utakachokivuna. Haijalishi utaenda wapi, hata uingie kwenye bahari, hiyo kanuni inafanya kazi. Na nimekuambia kwamba inafanya kazi kwa watu ambao wameokoka na kwa watu wote ambao hawajaokoka. Ukiwa mtu wa kutenda mema, angalia, si watu wote ambao wameokoka. Kuna watu wengi ambao wako kwa dini mbalimbali duniani. Kuna Wahindi, kuna Waislamu, kuna wale watu ambao wanaamini dini ya Hindu, wale ambao wanafuata dini ya Kiislamu, wengine wanafuata dini kama Confucius, wengine wanafuata Buddhism, na wengine wanafuata dini mbalimbali duniani, wengine hata hawana dini. Lakini hebu nikwambie mpendwa kwamba hii kanuni inafanya kazi. Kuna wakati mwingine watu wanafaa, na naomba Mungu atusaidie wapendwa, hasa those that are born again, uweze kujirudia. Kuna wakati mnapata mtu anakimbia hapa na pale, oh, mimi naenda kuombewa, kuwekelewa mikono, kuweza kupakwa mafuta, kuombewa, kufanywa nini. Wacha nikwambie, kaa chini wakati mwingine, umulike moyo wako, ujiulize, je, mimi napanda mbegu za aina gani katika maisha yangu? Kwa hiyo hii mambo ya kupanda mbegu wapendwa, hakikisha kwamba unapanda mbegu ambayo inamletea Bwana utukufu. Usiwe mtu ambao ni mjanja kwa maisha yako, usiwe mtu ambao ni wa kufanya mambo maovu, kwa sababu unaofanya maovu haya yatakufuata. Na inaweza kuchukua wakati, inaweza kuchukua wakati kidogo ikawa kwamba nothing is happening. Ni kama hakuna kitu ambao kinaendelea, lakini hebu nikwambie ya kwamba yule Mungu aliye mbinguni, yule Mungu ambaye aliweka hii kanuni, huwa ameiachilia inafanya kazi na itakusumbua. Wakati mwingine tunaleta usumbufu katika jamii zetu bila kujua tunafanya nini. Kwa hivyo nakuomba, kama wewe ni mtu ambao unamuogopa Mungu ama haumuogopi Mungu, ukae ukijua ya kwamba kuna kanuni inafanya kazi katika maisha yetu. It cannot be withdrawn. Hii inakuwa ni kama vile tuko na the law of gravity. Ukitupa kitu juu ni lazima kianguke chini. Hivyo ndivyo iko pia kwa hii kanuni, kwamba unachokipanda ndicho utakachokivuna. Na inakuwa kwamba si jambo rahisi wapendwa. Watu wengi siku ya leo, na najua kwamba, na nimesema hapo mwanzo kwamba if you are going to ignore the working of this principle, iwe kwamba you ignore, hata usijue kwamba hiko ama haujali kama hiko, bado itafanya kazi kwa maisha yako. Kwa hiyo ni vizuri kwamba utafakari unaoyafanya. Fanya mambo ambayo ni ya kumpendeza Mungu, fanya mambo ambayo ni ya kufanya mema kwa watu wale wengine. Kuna watu ambao ni wanjanja sana. Unapata kwamba katika dunia, nchi kama hii yetu, ambako kuna mambo ambayo ni ya lazima uhongane ndio upate kitu fulani. Yale ambayo ni ya kuongana imekuwa ni kila mahali. Unapata kwamba kuna mtu ambaye ataenda akae katika ofisi aseme kwamba usipopitia kwangu na usipotoa hiki, ujue ya kwamba na mimi pia hii itafanyika. Na watatumia ujanja kila njia, hata watahakikisha kwamba wamefunika njia yote ambayo ungefuata kuweza kumjua. Wacha nikwambie mpendwa, kuna kanuni inafanya kazi, na hiyo kanuni itafanya kazi kwa maisha yako ukiwa hapa, na itafanya kazi pia hata wakati ambao utaenda mbinguni, na itafanya kazi pia iaffect hata watoto wako. Ni vizuri tuwe waangalifu wapendwa. Kuna watu ambao wanafanya hata maovu, hata dhambi unapofanya unahakikisha kwa kanuni. Na hii kanuni moja hii ambayo tunaongea kwayo juu ya siku ya leo, akaichukua tu na hakuangalia, na ikaweza kuleta shinda kubwa sana katika jamii yake. Kitu wa kwanza ambao nitakupatia mfano ni Daudi. David ni mtu ambaye anaheshimika sana katika Biblia. Daudi ni mtu ambaye tunajua ya kwamba maandiko inasema, hata Mungu alisema it's a man after my own heart. Ni mtu ambaye alipenda Mungu, ni mtu ambaye alikuwa mtu wa kutubu haraka, ni mtu ambaye tumechukua mifano mingi kutoka kwake. Lakini kuna mambo ambayo alifanya kwa maisha yake. Huenda ikawa yeye mtu mzuri pia, ukawa kwamba unaonekana mwema, lakini hebu ni kwa, ijapokuwa Daudi alikuwa mtu mzuri, alikuwa mtu anapendeza Mungu, alikuwa mtu wa kuvunjika moyo wake haraka mbele za Mungu na kutubu. Kitu kinafanyika ni kwamba Mungu hakumwachilia kwa sababu hiyo. Ilihakikisha kwamba hii kanuni imefanya kazi kwa maisha yake. Nitakupatia mfano katika kitabu ambao ni ya Ya 2 Samuel, 2 Samuel chapter 11 verses 2 to 4. 2 Samuel chapter 11. Ninaamini kwamba tunapojifundisha mambo haya mpendwa, utaelewa kwamba kanuni haina mapendeleo, inafuata kila mtu na inafanya kazi yake. Somo ambalo naenda kusoma wakati huu ni kuhusu huyu mtumishi wa Mungu ambaye ni Daudi. Daudi ilikuwa ya kwamba wakati huu ambao alifanya mambo haya alikuwa anafaa kuwa katika vita. Mnavyojua ni kwamba Waisraeli wamekuwa kwa vita kwa miaka mingi, na wakati huu pia walikuwa wanahitajika awe kwa vita, na alikuwa awe anaongoza vitani. Lakini akabaki nyumbani. Alipokuwa amebaki nyumbani pale akawa hakuna kitu anafanya, na akaamua kwenda kupumzika nyumba yao katika paa pale kulikuwa ni mahali ambao ni flat. Akaenda pale labda akaweka kiti, lakini maandiko yanasema kwamba alikuwa anatembea hapo juu ya nyumba. Alipokuwa akitembea pale juu ya nyumba, akaona kunaye mwanamke alikuwa anaoga kwenye mto karibu hapo. Na alipoona yule mwanamke anaoga, akakaa pale akaanza kumwangalia akamwangalia kwa wakati mrefu na akapendezwa na yeye. Na akarudi pale chini akauliza yule mke anaoga pale ni nani? Akaambiwa kwamba huyo mke ni mke ambao ni wa Uria. Nitakuelezea vile ambavyo vile, wacha tusome katika Biblia kidogo alafu ndio nikueleze kile kilitokea. Then it happened one evening David arose from his bed and walked on the roof of the king's house. And from the roof he saw a woman bathing, and the woman was very beautiful to behold. So David sent and inquired about the woman, and someone said, "Is this not Bathsheba, the daughter of Eliam, the wife of Uriah?" Then David sent messengers and took her, and she came to him and lay with her, for she was cleansed from her iniquity, from her impurity, and she returned to her house. Na maandiko hapa inasema ya kwamba alipouliza ni nani yule, akaambiwa kwamba huyu ni binti ya Eliam ambao ni mke wake Uria. Na imagine ni mke wa mtu, na kwa sababu yeye ako na uwezo, na tukwambia wapendwa, tuwe waangalifu sana. Yeye akakosa kuelewa ya kwamba, ninakwambia kwamba kama haujui kwamba kuna kanuni zinafanya kazi, utajipata kwa shida kubwa sana. So huyu mtumishi Daudi akawa kwamba hajui kwamba hii kanuni inafanya kazi, kwa sababu ako na uwezo, yeye ni mfalme, anaweza kuamrisha chochote kikafanyika. Akasema kwamba huyo mwanamke aletwe, na akalala na yeye, na ni mke wa mtu, na anajua kwamba huyu alikuwa anajua mpaka mumewe kwa jina, amemtuma katika vita, na akalala na yeye. Baada yule mama akaenda akapata mimba, akaenda akamwambia, na akamwambia mfalme, kwa sababu mumewe bado alikuwa kule vitani, akatumana akamwambia kwamba nimekuwa mjamzito. Na kwa hivyo, kwa sababu Daudi alikuwa anaona kwamba hili jambo ni jambo italeta aibu, akaona kwamba sasa nitafanya namna gani? Nitatumana niite mume wake aje kutoka vitani, aje hapa, alafu aweze kwenda nyumbani. Ndivyo sasa hii mimba itasemekana kwamba ni ya nani? Ni ya Uria. Uria naye alikuwa ni mtu ambaye ni mkakamavu katika misingi yake. Alipotumaniwa hatoke vitani, hakuenda nyumbani, alikuja direct kwa mfalme. Na akaja akamwambia, Bwana unasema nini? Akamwambia kunaendeleaje huko vitani? Akampatia hadithi vile ambavyo vitani kulikuwa kuko, mahali kulikuwa na ushindi, mahali walikuwa wanapata challenge. Kwa hivyo anasema kwamba akamwandalia chakula mzuri sana na akafurahi. Halafu akamwambia kwamba basi enda nyumbani uende upumzike huko, halafu baadaye uweze kurudi kule. Naye hakumuongeleza mfalme. Na maandiko inasema kwamba hata akafuatisha chakula mzuri, akamfuatisha chakula huko nyumbani akakulia huko, akijua kwamba ameenda. Naye huyu Uria akajiuliza kwamba nitaendaje kulala kwa nyumba wakati wenzangu wako vitani. Akalala na wafanyakazi wa hapo palace, hapo nje, akalala na wafanyakazi hapo, hakuenda. Daudi asubuhi akaambiwa kwamba Uria hakuenda. Na kwa hivyo akamuita akamwambia, kwa nini hukuenda? Na nilikuwa nafikiria utaenda upumzike, uweze kuoga upumzike, alafu kesho uweze kurudi vitani. Akamwambia siwezi kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kitu ya kwanza, Ark of the Covenant iko kule nje kichakani. Vivyo hivyo pia wanajeshi wenzangu pia wako vitani, na mimi nitaendaje kwa nyumba kwenda kupumzika pale na mke wangu wakati wengine wanateseka? Akasema kwamba singefanya hivyo mfalme. Kwa hiyo mfalme akaona kwamba hana njia yoyote ya kuweza kumshawishi, kwa sababu alitumia njia nyingi hapo ukisoma kimaandiko. Alafu baadaye alipoona hawezi kumshawishi, ndiye akatumana kwamba Joab ambaye alikuwa komanda wake wa jeshi akamwambia, chukua Uria umweke pale mbele ya vita na usimsaidie. Amemwambia vizuri sana, na asisaidiwe na mtu, mweke kwa vita na asisaidiwe, ndiye aweze kuuliwa. Naye huyu Joab alikuwa anamtii sana mfalme, akaenda akafanya hivyo na Uria akauliwa. Alipouliwa tu ripoti ikatoka kule vitani, Daudi akapata ripoti ya kwamba Uria ameweza kuuliwa, alitumana mke wake ambaye ni Bathsheba akaletwa kwake, akawa mke wake. Wapendwa, nataka niwaambie, ukivunja hii kanuni kuna vitu ambao hufanyika na nitakuelezea saa hii. Baada alipofanya namna hiyo, ndivyo Mungu alimtuma mfalme, aliweza kutuma Prophet Nathan. Nathan akaja kwake Daudi akamwambia hadithi ndefu ambayo nafikiri nikiingia ndani sana itachukua wakati mrefu. Na akamwambia Daudi ya kwamba kile kitendo ambacho umefanya ni kibaya, kwamba umemchukua mke wa Uria ukamfanya mke wako na ukafanya Uria akauliwa. Akamwambia kwa hivyo Mungu amekashika na wewe. Na akamwambia hivi ndivyo itafanyika kwako, nyumba yako. Akamwambia hiyo, ningependa kwamba tuweze kusoma hiyo vile Mungu aliweza kumwambia katika kitabu ambao ni hiyo Second Samuel chapter 12. Now ukiangalia hapa chini kuna maneno ambayo aliyomwambia, lakini ningependa kwamba tuweze kuangalia kidogo katika mistari michache pale kutoka mstari wa 10. Nathan akamwambia hivi katika mstari ambao ni wa 9, why have you despised the commandment of the Lord to do evil in his sight? You have killed Uriah the Hittite with the sword. You have taken his wife to be your wife, and you have killed him with the sword, with the sword of the people of Ammon. Now therefore, nataka usikize wapendwa vile law inavyofanya kazi. Now therefore, the sword shall never depart from your house, because you have despised me and have taken the wife of Uriah the Hittite to be your wife. Thus says the Lord, behold, I will raise up adversity against you from your own house, and I will take your wives before you. I will take your wives before your eyes and give them to your neighbor, and he shall lie with your wives and in the sight of this sun. For you did it secretly, but I will do this thing before all Israel, before the sun. Wapendwa, Mungu akamwambia kupitia huyu nabii, akamwambia kwamba hayo mambo ambayo umeyafanya, uliyafanya kisiri, lakini yanaenda kufanyika kwa nyumba yako, yatafanyika kila mtu akiona. Wacha nikwambie mpendo, huenda ikawa umekuwa ukikuwa mtu mjanja sana. Unaweza kuwa mjanja katika biashara, kazini kule unakofanya, mjanja mahali umeajiriwa kuchezea watu wale wengine karata. Haujalishi hata unapanda juu viti vya juu namna gani, promotion zako, unacheza mchezo yote unataka, ukienda juu haujalishi. Haijalishi vile unayoyafanya maishani mwako. Katika huduma kuna watu wengine wako na ujanja mwingi sana. Wacha nikwambie mpendwa, kuna kanuni zinafanya kazi. Unaweza kuwa unafanya katika siri kama vile Mungu anamwambia mtumishi wa Mungu hapa, anavyoambia Mfalme Daudi, hii mambo inaweza kufika mahali ikugeuke. So yale yalifuata wapendwa, ni mambo ya kuogofya. Kwa sababu kitu ya kwanza ambayo ilianza, Mungu alimwambia Daudi, akamwambia kitu ya kwanza ambayo nitaanza nayo ni kwamba huyu mtoto ambaye amezaliwa hataishi. Kwa hivyo kitu ya kwanza ikawa kwamba janga la kwanza, kanuni ikaanza kufanya kazi. Huyo mtoto Daudi alikuwa amepata mtoto hapo na ampenda sana. Wakati ambao alipatikana tu hivi, Daudi akaanza ule mtoto uripoti katoka kwa nabii akamwambia hataishi. Na Daudi akaanza kufunga na kuomba. Wacha nikwambie ndugu, wacha niwaambie, hata ufunge ama uombe ufanye nini, kama bado hujatimiza kanuni yake Mwenyezi Mungu, haitafanya kazi. Daudi akaanza kufunga na kuomba, akamngojea Mungu katika kuomba, akangojea Bwana akitarajia kwamba itabadilika. Vile mnabii wa Mungu alimwambia huyu mtoto hataishi, mtoto alikufa. Mtoto alipokufa ndio Daudi akaanza kukula. Hiyo ilikuwa ni ufunguo ya kanuni kuanza kufanya kazi katika nyumba ya Daudi. Wapendwa, kwa sababu ya wakati sitaenda kisoma kila maandiko, lakini nitakuweza kuhesabia. Katika kitabu ambao ni ya 2 Samuel chapter 13. 2 Samuel chapter 13 mstari ambao ni wa kwanza mpaka mstari wa 4 na mstari 12 mpaka mstari 14. Nataka nirudie. 2 Samuel chapter 13 verses 1 to 4 and verses 12 to 14. Nataka nikuelezee kile ambao kilifuata ndio uweze kuelewa wapendwa, kuvunja kanuni za Mungu ni mbaya. Sasa jambo lingine likatokea kwa nyumba ya Daudi, nyumba ambayo ilikuwa inakaa kwa amani, nyumba ambayo ilikuwa inakaa vizuri, nyumba imeingia shinda kwa sababu ya kuvunja kanuni ya kile unachopanda ndicho unachokivuna. Hapa kijana yake ambao ni Amnon akaanza kutamani dada yake. Can you imagine? Akaanza kutamani dada yake ambao ni Tama, na ikawa kwamba wakati ambao alipokuwa anamtamani vile, Akafanya ujanja, akajifanya kwamba amelala, huyu ndiye ampikie chakula amletee katika bedroom, na akaweza kuweza kumshika kwa nguvu. Hiyo kitendo ikafuata. Lakini kwa vile walikuwa wamezaliwa na mama tofauti, mama yake msichana ni mama yake ambao ni Absalom. Absalom akaona dada yake analia, akamuuliza nini imefanyika. Akamwambia mmekuwa na Amnon ndugu yangu. Akamwambia ndio, na hakusema kitu, akanyamaza. Akajua kwamba siku fulani ni lazima nitalipiza kisasi. Jamii imeingia shinda, wapendwa. Baada ya wakati ikawa kwamba mzee naye Daudi akapata ripoti kile ambao kimefanyika. Unajua katika sheria za Israeli ni kwamba jambo kama hili likifanyika, yule mwenye kufanya hivyo hauawe na mawe. Kwa hiyo Daudi kwa sababu ni mfalme, yeye ana uwezo, mtoto yake hawezi kuuliwa na mawe. Maandiko yanasema tu alikashirika peke yake na hakuna kitu kingine alifanya. Lakini kijana yake ambao sasa ni Absalom, ndugu yake huyu msichana ambao amezaliwa na mama mmoja, akasema siku moja lazima atalipisha. Na unaona sasa nakwambia shida imeingia katika nyumba, wapendwa. Na hivyo ndio ilifanyika. Absalom alihakikisha kwamba amepanga siku moja waanze kunyoa kondoo, na akasema kuwa kwamba ilikuwa ni sherehe, ndugu zake waje pale waweze kusherehekea pamoja. Kwa hiyo siku akaambia baba akamwambia kwamba alikuwa na shughuli angeweza kuja pale. Akamwambia tutakuwa mzigo mkubwa sana kwako, wewe endeni mfanye hiyo, na akamshawishi sana aweze kwenda na Amnon. Baba yake hakuwa anataka Amnon aende, lakini akamruhusu tu aende na yeye. Wakati alienda huko alikuwa ameambia wafanyakazi, mtakapoona Amnon hapa ambaye aliweza kulazimisha dada yangu na akaweza kurape yeye kwa nguvu, nataka akija hapa mumuue. Na hiyo ndio walifanya. Waliua Amnon ndugu yake, nyumba ndugu imeingia shinda. Ripoti karudi kwa baba yake kwamba ndugu yako in fact yule alipeleka ripoti alisema watoto wako wameuliwa wote na Absalom, ndugu zako vijana wako wote wameuliwa. Mzee akalia akalia, ndio mwingine akaja akamwambia hapana, Amnon siku ya leo peke yake ndiye ameuliwa. Hata hivyo kukawa na maombolezi makubwa kwa ile jamii. Wapendwa, nakwambia amefungua shinda kwa nyumba yake yeye mwenyewe. Baada ya hapo kile kilichokifuata wapendwa, katika 2 Samuel chapter 15 from verses 1. Jambo ambalo imefuata hapa tena, huyu kijana ambaye ni Absalom mwenyewe akamgeuka baba yake. Bila mtoto anatakikana aweze kunyenyekea nyumba, wapendwa. Nabii wa Mungu alimwambia kwamba nitahakikisha nitaanzisha shinda hii kwa nyumba yako. Kijana akageuka baba yake. Baba yake ndio mfalme, akaamua kwamba hangeuza serikali, apindue serikali, na akaenda akatengeneza jeshi lake na akapanga vile ambavyo atapindua serikali. Baba yake alipoambiwa vile kuko kwamba kijana ako na wafuasi wengi na ameamua anataka kupindua serikali, mzee ndio huyo akatimua mbio, anatoroka kwenda kujificha. Akatoka Yerusalemu atafute mahali pa kwenda kujificha, na anamkimbiza kijana yake. Kitu gani imeanzisha shida hizi zote? Kwa sababu ya kanuni, unachokipanda ndicho unachokivuna. Wapendwa, unapoishi katika maisha yako, ninakuomba angalia unavyoishi, kwa sababu kanuni hii inafanya kazi na unaweza kujipata kwamba umeingia katika shida kubwa katika maisha yako. Maandiko inasema ya kwamba akadharauliwa na watu ambao hata hawana nguvu, watu hovyo, na wakaanza kumtusi. Ukiangalia katika 2 Samuel chapter 16, katika mstari ambao ni wa 13 mpaka 14, mahali tumekuwa tunasoma chapter 15, hapo ndio tunaona David akitoroka, vile ambavyo alikuwa anatoroka. Akiwa katika hali ya kutoroka, akapatana na huyu mzee alikuwa anaitwa Shimei. Shimei ni mtu ambao ni wa kawaida, alikuwa anafanya kazi kule kwa Sauli wakati alikuwa mfalme. Anatoka hapo anaanza kumlahani, naanza kumtusi, naanza kumdharau. Wacha nikwambie mpendwa, wakati ambao umevunja kanuni zake Mwenyezi Mungu, unapata particularly this one ambao what you sow is what you reap. Utapata kwamba ni kama kumefunguliwa milango, utadharauliwa, watu watakutusi, hata watu wengine hata hawana maana watakuwa na kutusi, wanakufanyia mambo ambao ya madharau. Ni kwa sababu gani? Hata Daudi wakati ambao mkubwa yule wake wa jeshi alipomwambia, akamwambia kwamba ningependa uniruhusu niweze kuua huyu mzee. Anakutusi mtu dharau namna hii, anakudharau kwa nini? Daudi akamwambia kwamba usimguse, ni Mungu amemruhusu anitusi. Kwa nini? Kwa nini Mungu amruhusu amtusi? Daudi alikuwa anajua yeye mwenyewe makosa ambayo amefanya. Akajua kwamba hata Mungu hayuko upande wangu. Kwa hiyo mpendwa, nakwambia kwamba angalia kanuni za kiroho. Hili jambo likawa ni jambo la kuendelea kusumbua nyumba ya Daudi. Na kwa hivyo Absalom akaendelea namna hiyo, akawa anachukua serikali. Wakati ambao anachukua serikali, Daudi ameenda kujificha kule.
Lakini kukatokea vita katikati nao ya wale watu wako upande wa Daudi na wale ambao wako upande wa kijana yake Absalom. Na katika hiyo vita ambayo ilitokea, Absalom aliuawa. Katika Second Samuel chapter 18 mstari wa 9 mpaka 15. Mstari wa 9 mpaka 15, huyu kijana akauliwa. Ilikuwaje? Alikuwa anakimbia akiwa anatoroka ama anaenda mbele, akashikwa na kichaka shingo yake na akawachwa pale kama ameelea juu. Na kwa hiyo watu wa askari wake Daudi wakaja wakamuua na wakaweza kumuua na mkuki. Naona ni kitu gani najaribu kuelezea ama mpendwa, kwamba nyumba ya mfalme imeingia shinda, huyu kijana pia naye ameuliwa. Lakini kabla hiyo ifanyike, huyu Absalom alipochukua kiti ya uongozi katika ile nchi kwa nguvu kutoka kwa baba yake, kuna mambo ambayo alifanya mbaya sana, ndio akuja kuuliwa. Sababu pia vile ambavyo anavyovunja kanuni za kiroho ndivyo baba yake alivunja, naye pia zinaendelea pia kumkula. Alikuja baada ya kuchukua kiti akaweza kupewa counsel, akawa advised ya kwamba ndio watu wajue kwamba wewe ndio uko kwa kiti na kwamba baba yako sasa hana nguvu zozote. Wale wanawake wake ameacha hapa alipotoroka, wale ameacha hapo, wachukue wafanye wake zako. Na wakamtengenezea jukwaa kubwa, crusade ikiwa, na akaenda akalala nao kwenye hiyo jukwaa mbele ya watu. Vile nabii wa Mungu alimwambia kwamba itafanyika hivyo, akafanya mbele za watu. Angalia uone kwamba magnitude ya maovu ambayo yanafanyika ni kiwango gani, wapendwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuvunja kanuni ya kiroho. Alifanya kisiri, alifanya bila kujulikana na yote aliyoyafanya, lakini sasa mambo haya yakaja kumgeuka, yakawa ni shida kubwa. Wapendwa, nataka nikwambie kwamba kama wewe ni mtu unamcha Mungu, maisha yako uangalie. Tembea kwa hii dunia ukijua ya kwamba Mungu ana kanuni zinafanya kazi. Hata kama hautashikwa, wewe ni mwizi, hata kama hautaweza kuadhibiwa kwa njia yoyote, hata hakuna mtu atakuona kwa macho, ukae ukijua kuna kanuni zinafanya kazi na ziko na nguvu zaidi. Ziko na nguvu zaidi ya the law of gravity. Nataka nikupatie mfano mwingine napoenda kumalizia. Mfano mwingine ni ndugu ambaye tunampenda sana. Ndugu ambaye tunampenda sana nani? Abraham. Ibrahimu ni ndugu ambaye ni baba yetu wa kiroho, kama vile Daudi pia tuna mambo mengi mazuri kwake, baba yetu wa kiroho ndio ndugu ambaye tunamhiga kwa njia nyingi, lakini kuna mambo fulani alifanya kwake yakaleta shida. Alifanya kitendo ambayo ilileta shida kubwa. Kitu alifanya ni nini? Abraham akafanya hivi. Ningependa tuangalie katika kitabu ambayo ni ya Genesis, kitabu ambayo ni ya Mwanzo, mlango, nataka tuangalie mlango ambao ni wa 12. Tuangalie kutoka mstari ambao ni wa 10 pale. Now, nitasoma hapo kutoka mstari wa 10. Now there was famine in the land, and Abram went down to Egypt to dwell there, for the famine was severe in the land. And it came to pass, when he was close to entering Egypt, that he said to Sarai his wife, Indeed, I know that you are a woman of beautiful countenance. Therefore it will happen, when the Egyptians see you, that they will say, This is his wife, and they will kill me, but they will let you live. Please say you are my sister, that it may be well with me for your sake, and that I may live because of you. So it was when Abraham came in Egypt that Egyptians saw the woman, that she was very beautiful. That's verse 15. The princess of Pharaoh also saw her and commended her to Pharaoh. And the woman was taken to Pharaoh's house. He treated Abraham well for her sake. He had sheep, oxen, male donkeys, male and female servants, female donkeys, and the camels. But the Lord plagued Pharaoh and his wife and his house with great plagues because of Sarai, Abraham's wife. And Pharaoh called Abraham and said, What is this you have done to me? Why did you not tell me that she was your wife? Why did you say she is your sister? I might have taken her as my wife. Now therefore, here is your wife. Take her and go your way. So Pharaoh commanded his men concerning him, and they sent him away with his wife and all that he had. Now, kitu nataka kusema wapendwa, hii ilikuwa ni uongo. Uongo ambao wapendwa, mtumishi wa Mungu hapa Ijapokuwa alikuwa relationship yao ilikuwa ni kama alikuwa dada yake, lakini ni mke wake. So wakaenda, walikuwa kumetokea njaa kule mahali walikuwa wanaishi, wakaamua kwamba waende Misri. Na akamwambia, kwa sababu wewe ni mrembo sana, tunapoingia kule kwa hiyo nchi tunaenda, wanaweza kuwa watakupenda wakuchukue, watakupenda waniue ndio waweze kuchukua wewe. Kwa hiyo tukifika kule, ulikuwa ujanja wa ajabu. Tukifika kule useme kwamba wewe ni dada yangu, ajali kwamba atachukuliwa ama yeye achukuliwe lakini aishi. Useme kwamba ni dada yangu alafu atakuchukua, kama watataka kuchukua wewe mke wao ama nini, sijali, bora niishi. Kwa hivyo wakaenda pale, walipoenda pale, sababu msichana alikuwa mrembo, watu wakamuona mara moja na wakaenda wakaambia Farao, tumeona msichana hapa, amekuja jamaa moja hapa, msichana mzuri sana. Kwa hivyo Farao akasema kwamba leteni yeye, na akapelekewa. Alipopelekewa akakaa naye, alikuwa akae pale kama mke wake, lakini baadaye ndio kukatokea magonjwa kwa nyumba yake, akagundua ya kwamba hii sio bure. Ndiye akatumania Abraham, akamwambia kwamba mbona hukuniambia kwamba huyu ni mke wako, ukadanganya mimi kwamba ni nani? Ni dada yako. Wapendwa, wacheni niwaambie, alivunja nini? Kanuni. Alivunja kanuni ya kiroho. Na ukivunja kanuni, nimekuambia kwamba what you plant, what you sow is what you are going to reap. Kile ambao umepanda utavuna. Wapendwa, kuvuna kwa hii ni kuvuna ambao kumekuwa kubwa. Kwa sababu ya time sitakuwa nikisoma maandiko, nitakupatia usome katika kitabu ambacho tena nitakurudia tena. Alirudia hiki kitendo tena, wacha nielezee kidogo. Alirudia hiki kitendo cha kudanganya tena katika Genesis chapter 20 verses 1 to 7. Katika hii Genesis 21 to 7 alikuwa ameenda pale katika nchi ya Gerar, mahali ambapo kulikuwa na mfalme Abimeleki. Pale pia akamwambia mke wake, akamwambia wewe ni mrembo, ukienda pale hawa jamaa watakuchukua waniache, waniue mimi. Wewe enda pale useme kwamba wewe ni dada yangu. So naye Abimeleki ni watu ambao walikuwa na mcha Mungu. Alienda pia wakaona ni mrembo wakamchukua, akafikiria ni dada yake Abraham. Lakini wakati alikuwa na yeye usiku, wao malaika akatumwa, Roho wa Mungu akamwambia kwamba usidhubutu kugusa huyu mke, huyu ni mke wa mwenyewe. Na kwa hiyo alipopata huo ufunuo akaita Abraham asubuhi, akamwambia mbona wewe unadanganya? Na ndio Abraham akajaribu kujieleza na akawaambia kwamba endeni muishi kule, chukua mke wako muende. Na kuambia wapendwa, hiyo kitendo peke yake, labda wewe hujawahi chukua wakati ukaanza kutafakari mambo ambayo yalifuata nyumba ya Ibrahimu kutoka hapo yalikuwa yanatoka wapi. Hiyo kitendo peke yake ileta shida kubwa. Jambo la kwanza, nataka uangalie pia Isaka. Bwana asifiwe. Isaka katika mlango Genesis 26 mstari 6 mpaka 10. Isaka naye pia alidanganya vivyo hivyo. Naye pia alienda kule Gerar huko kwa Abimeleki, baba yake wakati alikuwa anafikia ameaga, na kwa hivyo naye pia akaenda pale na mke wake Rebeka. Walipoenda pale naye pia akamwambia, akaenda akamwambia enda uambie kwamba huyu wewe ni dada yangu. Akaambia, akarudia vile vile baba yake alikuwa amefanya. Akamwambia kwamba uambie kwamba wewe ni dada yangu. Lakini siku moja hakuchukuliwa huyu, bahati ilikuwa kwamba yeye hakuchukuliwa, waliendelea kukaa na mumewe Isaka. Lakini siku moja wakati ambao Abimeleki alikuwa ako pale kwa palace akiangalia angalia nje, akaona wanacheza huko nje. Ndiye akakuja kuuliza Isaka, mbona unadanganya mimi, huyu ni dada yako na mbona mlikuwa mnacheza na yeye? Vile niliona mkicheza, huyu ni dada yako kweli? Ndiye akamwambia kweli huyu ni mke wangu. Niliogopa ya kwamba nikikwambia ukweli mtakuja kufanya nini? Kuniua, mchukue. Kwa hiyo wapendwa, ikaanza hapo. Na ikaanza hapo ikaendelea mbali sana. Kitu ambayo ilifuatilia baada ya hapo, uone kwamba udanganyifu iliingia katika nyumba na ikaendelea namna hiyo. Ilianza hapo ikaweza kuja wakati ambao ni wa birthright ambao ni Esau. Mnakumbuka vizuri kwamba kuzaliwa kwake wa kwanza na baraka zile zinakuja naye pia, naye aliweza kuuza birthright yake kwa ndugu yake ambaye ni Yakobo. Ilifanyikaje? Udanganyifu ukaingia tena. Bwana asifiwe. Udanganyifu ukaingia tena, naye pia akaweza kudanganywa, birthright yake ikaenda. Jambo la pili ambalo linalofuata, ukiangalia birthright yake ilipochukuliwa in the book of Genesis 25 verse 29 to 34. Katika Genesis 29, Genesis katika 27 verse 23, Yakobo tena hapa tunaona ya kwamba amechukua ile, amekuja tena akachukua birthright ya ndugu yake. Ilikuwaje? Unakumbuka vile mama yake alikuwa amefanya, akamdanganya. Baraka ya ndugu yake pia akachukua, akamwambia kwamba wewe enda kwa baba yako unjivae namna hii. Anaambia Yakobo unjivae hivi, ndiye akiweza kukugusa asikie ni kama baba yake alikuwa ni kipofu. Ukigusa akugusa namna hii atasikia kama ni ndugu yako ambao ni Esau ambaye anakuwa na nywele nywele kwa mwili wake.
Na ikawa kwamba wamemchezea mzee Isaka pale, ni mzee anjijui, wakaweza kumchezea, na ikawa kwamba akachukua baraka ya ndugu yake kwa udanganyifu. Nataka wapendwa muone nguvu za hiyo kanuni ambayo naongea juu yake. Kanuni ya kwamba unachokipanda ndicho unachokivuna. Ikawa kwamba sasa hii imeendelea kizazi baada ya kizazi. Hata watoto inafuata watoto wako, inafuata watoto wa watoto wako, inafuata watoto wa watoto hao. Your great great grandchildren inaendelea kuwafuata kwa sababu ya makosa ambao ulifanya kwa kuvunja kanuni zake Mwenyezi Mungu. Kanuni wapendwa za Mungu ziko na nguvu sana. Baadaye unakumbuka kwamba Yakobo sasa amechukua birthright ya ndugu yake kwa udanganyifu, amekuja kuchukua pia na baraka kwa udanganyifu. Sasa yeye mwenyewe ameondoka akaenda kufanya kazi kwa Laban. Mnakumbuka kile ambao kilifanyika wapendwa? Alienda kwa Laban pale akasema kwamba anataka aweze kupewa nani? Anataka aweze kupewa Raheli. Akasema kwamba anataka apewe Raheli awe mke wake. Alikuwa anampenda, alichezewa nini? Akadanganywa kwamba anapewa yeye siku ya harusi ilipofika akapewa Lea. Na alikuwa amefanya kazi miaka 7. Na kwa sababu alipenda Lea tena, baada ya kugundua kumefanyika ujanja, akafanya miaka ingine ngapi? 7 ndio aweze kupata Raheli. Miaka 14 kama anafanya kazi, amedanganywa. Wapendwa, unaona kwamba uongo iliyoanza na baba yao, na babu yao ama their great great grandfather inaendelea kufuata nyumba yao polepole, ikiendelea kuwasumbua, wakiendelea kuwa na shinda kwa sababu ya nini? Ya kuvunja kanuni ambao Mungu amesema unachokipanda ndicho unachokuja kukivuna. Yeye mwenyewe akaanza sasa kudanganywa tena na nani? Na Laban. Mchezo yake na Laban ikaanza. Hata unakumbuka katika mstari ambao ni mstari wa chapter 31 Genesis verse 7, anamwambia mke wake Raheli, anamwambia kwamba baba yenu amedanganya mimi, amekuwa akibadilisha mshahara yangu kila wakati kwa udanganyifu, na amedanganya mara zaidi ya 10. Wapendwa, wacheni niwaambie kwamba kuvunja kanuni zake Mwenyezi Mungu si vizuri. Unakumbuka pale alipokuwa akichunga ng'ombe na wanyama pale mwituni, alikuwa anafanya ujanja, na wewe mwenyewe hata wale wanyama ile mifugo alitoka nayo hapa ilikuwa ya udanganyifu. Kitu gani nataka kusema wapendwa, ni kwamba wakati ambao tumekuwa watu ambao hatutii, tumekuwa watu wa kufanya mambo yetu sisi wenyewe, kama hatufanyi mapenzi yake Mwenyezi Mungu, tutafuatwa na mambo katika maisha yetu. Kanuni hii iko na nguvu sana wapendwa. Kanuni hii iko na nguvu nyingi sana, na kwa hivyo tunahitaji tuweze kuangalia tunavyokaa mbele zake Mwenyezi Mungu. Unapokuwa uko peke yako mahali, unapokuwa hakuna mtu anakuona, unapokuwa in your own private life, kuna vitu zako ambao unafanya, ukae ukijua ya kwamba kuna kanuni. Na nimesema hivi wapendwa, nikienda kumalizia, ninasema hivi, kuna kanuni zinazofanya kazi katika maisha yetu. Kanuni hizi uwe popote uliko zinafanya kazi. Na kwa hivyo nakuuliza hivi, kama wewe unajua ni mtu ambaye unampenda Mungu, toa moyo wako kwa Mungu ukijua ya kwamba kuna kanuni zinafanya kazi. Hata kama umjui Mungu kama mwokozi wa maisha, Yesu kama mwokozi wa maisha yako, ukae ukijua kwamba kuna kanuni za Mungu zinafanya kazi. Na the advantage with this ni kwamba zinatu affect kwa njia zote, kwa njia nzuri na kwa njia mbaya. Ukifanya mema wapendwa, sijajenga sana hapo, ukifanya mema utapata kwamba zitakuletea baraka, lakini kile ambao unapanda ndizo unazovuna. Kwa sababu ya wakati sitaweza kuendelea zaidi kwa ujumbe huu, ningependa kwamba tuendelee kwa wiki ijayo, lakini ningetaka niseme hivi nikimalizia ya kwamba in the book of Ecclesiastes chapter 8 verses 11, Ecclesiastes chapter 8 verses 11 nasema, why do people commit crime so rarely? It's because crime is not punished quickly enough. Na kwa kwamba wakati mwingine kwa sababu hakuna adhabu ambao unapata kwa makosa au mambo ambayo unayafanya, unaendelea kufanya mabaya, unaendelea kufanya maovu kwa sababu hakuna adhabu yoyote ambayo umepata. Nataka nikwambie ndugu yangu, hata kama inakawia kwa wakati, hizi kanuni huwa zinafanya kazi. Kwa hivyo tuangalie kanuni hii iko na nguvu sana kwa maisha yetu. Kile ambao tunachokipanda ndicho ambacho tunachokivuna. Je, unapanda nini kwa maisha yako? Maandiko imesema kwamba ukipanda ubaya utavuna ubaya, ukipanda uzuri utavuna uzuri. Kwa hivyo nakuomba na Mungu akusaidia kufungue macho, uangalie maisha yako na ujiulize, napanda mbegu ya aina gani katika maisha yangu? Na Bwana akubariki sana.
Asante. Wakati huu ningependa kwamba kuweza pia kuweza kuomba kwa yule mtu yeyote ambaye angepata kutaka kuweza kumpatia Yesu maisha yake. Baada ya kushiriki neno kama hili, najua kwamba moyo wako umeguswa, na kama ungetaka kumpatia Yesu maisha yako, nakukaribisha uweze kurudia ombi hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe. Nimekubali kutoka siku ya leo kumwacha shetani na kazi zake. Nimekuja kwako, uniokoe. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Unipe nguvu na neema ya kukufuata siku zote. Wewe shetani, nimekuacha, nimekukataa. Kutoka siku ya leo, mimi ni wa Yesu. Amen. Bwana Yesu, ninaomba kwamba huyu mpendwa ambao ameweza kutoa maisha yake kwako siku ya leo, Bwana umpokee na aweze kusimama katika imani, aweze kusimama katika uokovu mpaka utakaporudi. Katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Huenda ikawa unaishi, aidha kama unaishi karibu na kanisa la PEFA Kasarani mahali tuko, ama mahali pengine popote pale uko, ujue ya kwamba makanisa yapo mengi ambako neno la Mungu linahubiriwa kwa ukamilifu. Kwa hivyo uweze kuenda tu kwa kanisa moja, ujijulishe ya kwamba umeokoka. Najua kwamba watakushika ugeni na watakusaidia kuweza kusimama katika imani yako mpya katika Bwana. Na Bwana akubariki. Thank you. Let's meet next week. Tutaendelea na mafundisho kuhusu kanuni hizi. Bwana akubariki. Amen.
Wewe Ngai, na ndũremagwo. Ũthiũrũrũkĩirio nĩ hinya mũingĩ. Ĩĩ nĩ kũrĩ ũndũ no mũkũremaga. Aca gũtirĩ, gũtirĩ ona ũmwe.
Wĩ Ngai igũrũ na thĩ, gũtirĩ